Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Mulamwah ni mwenye ghadhabu sana na amekuwa frustrated sana, na hii ni baada ya story ambayo imekuwa ikitrend pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Mulamwah kuweza kutrend pale kwenye mitandao ambapo amekuwa the talk of town. Mulamwah alikuwa na show yake inaitwa Let Me Explain ambayo ilikuwa kufana zaidi. Hata baada ya kufana zaidi, kuna wale ambao walienda mbele na kuweza kumpiga mawe Mulamwah na kusema kwamba very important figures ambao ni masereb kama Oga Obinna, kama Bahati na wengineo kuweza kufika pale kuweza kumpa support na kwenda mbele na kusema kwamba eti hawakuweza kufika pale kwa sababu Mulamwah ni mtu ambaye akona roho chafu, yani si mtu ambaye anasaidia wengine. Na hizi stories zinaletwa na hii ni baada ya Mulamwah few days ago kuweza kudisclose kwamba eti hawapo pamoja na Ruth K, na kutia kidonda zaidi katika hizi speculations za kutengana kwao. Tuliweza kuona kwamba Ruth K akitafuta nyumba pale na pia alionekana akinunua vyombo vya nyumba pale. Na hii story ambayo imetrend sana imeweza kufanya Mulamwah kuexpress his frustration of people ambao wamekuwa wakimdiscuss pale, especially mafans ambao wamekuwa waki wonder why major celebrities and comedians in Kenya waliweza kuskip his comedy show. Na pia ana face a lot of criticism pale kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa accused kwamba his ex girlfriend Ruth K Facebook and YouTube accounts hazipo tena pale, na hii ni baada ya netizens kuweza kunotice kwamba Ruth K pale video zake pale YouTube hazipo hata moja pale, na pia ikaweza kuonekana kwamba Ruth K pia ameenda mbele na kuweza kufungua another Facebook account, na ni kitu ambacho kimeweza kughadhabisha mafans pale na kufanya kumwattack huyu Mulamwah, na ikaweza kupelekea Mulamwah kwenda mbele na kuweza kusema kwamba amechoka kutrend na akaweza kuomba eti mtu mwingine ajitokeze trend bana, kwa sababu ametrend sana na ameongelelewa sana.